Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana. Baada ya Zuchu bwana kuonekana akafuta kila kitu kwenye page yake ya Instagram na amebakiza posti tatu tu za albamu yake, lakini pia bado amefuta utambulisho kwamba uko chini ya WCB, lakini pia vile vile ame unfollow watu wote, kabakiza watu watatu tu, mama yake mzazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini pia msanii Ayra Starr ambaye walikuwa naye juzi Zanzibar, na page yake ya Good People Gang. Basi watu wengine wote kawa unfollow. Ukienda pala hivi following utakuta ni kuna mama yake Samia Suluhu Hassan, Ayra Starr na page yake ya Good People Gang. Wengine wote kawa unfollow, kina Mbosso, Lavalava, sijui kina Divoice, kina Mama Dangote, wote kawapiga chini, mdada acheki na wowote. Sasa hivi anasafisha, anasema this is 2025, hakuna kucheka na kima. Anataka safari yake iwe safi, hataki kucheka na kima. Na hapa baada ya Zuchu bwana kuwa amefanya hivyo, huyu akasema kwamba hali hiyo ndoa hakuna na Diamond Platnumz. Je, anasema ingelikuwa amefunga kwamba hali hiyo ndoa hakuna na Diamond. Je, ingekuwa wamefunga ndoa si angekuwa balaa, angeenda kuvunja maiki zote za Wasafi FM, akina Juma Lokole wangekoma kwa masingi ya macho. Sometimes na mkubali sana Bisandro Mama Dangote huwa hataki ujinga ujinga, la sivyo Diamond Platnumz angeyumbishwa sana na huyo Zuchu. Kwa sababu kwamba rafu, kumbe Diamond Platnumz bwana hajawahi kumposti Zuchu kwenye posti za kawaida ya ukiachana na Insta story. Huyu akaja akasema kwamba Diamond akurupuki, anasema siku akimfuta huyo atakufa mazima, cause anachanganya sana mapenzi na kazi. Yakasema kwamba Zuchu ana utoto mwingi sana, this is not the way to handle things. Anafaa kudili na Diamond Platnumz na kwamba anafaa kudili na Diamond au kina Lokole. Yakasema pia kwamba drama tu hizo. Yakasema pia kwamba aende zake huko, waliachwa kina Zari, yeye ni nani bwana? Kwa sababu kwamba jeuri ya kutoka na huyo bwana anayetaka muoe hana, kwamba jeuri ya kutoka kwa huyo bwana anayetaka muoe hana. Yakasema kwamba anahangaika sana, akichoka atatulia. Yakasema kwamba Zuchu ana utoto mwingi, huyu hana lolote, anataka kumchafulia tu mwenzie. Anasema kuna vitu hata kama unaweza kufanya, angalia na wakati gani, kuna muda acha viende, lakini kutaka kujifanya na yeye boss, kwa kuwa anatoka na boss, tatizo ndo linapoanzia. Huyu akaja akasema kwamba ila siku Diamond Platnumz ataamua kuwa sasa Zuchu aende, aisee Zuchu atakoma. Anasema na hivi vitabia vyake vya kujidai dakika kasha jam, mbona ataisoma namba. Watu wanamhurumia Zuchu kwamba vipi siku kama Simba akiamua kwamba bana this is too much now, nimechoka. Watu wanasema kwamba Zuchu atakoma. Huyu akaja akasema kwamba kapagawa na hakuna kitu wanatafuta kwamba kapagawa na hakuna kitu wanatafuta tu kuongelewa. Kiki za kishamba hizo tushazizoea, huyo Zuchu naye atafute swaga mpya. Hana lolote huyo, kaongo tu kazuhurako. Kwa sababu kwamba kiki tu za kijinga hizo. Yakasema pia kwamba Diamond hata ukifanyeje, kwamba Diamond hata ukifanyeje yeye anakuacha tu, ashazoea drama. Yakasema pia kwamba hapo hamna kitu, anasema kwamba wanataka tu kuzungumziwa. Kwa sababu kwamba bwana kamchoka huyu naye. Kwa sababu kwamba hivi bado mna tekeka akili tu, Zuchu hawezi kung'atuka hapo kwa Simba. Anasema hayo yote ni mambwembwe tu, lakini deep down huyu demu anampenda sana jamaa. Huyu akaja akasema kiki za kishamba tu hizo, anasema tushazizoea, huyo Zuchu naye tu asitufanye sisi watoto. Kwa sababu kwamba Diamond akikurupuka tu.
Diamond akikurupuka tu kumuoa huyu Zuchu anasema atajuta maisha yake yote. Huyu akasema pia kwamba hapo hakuna kitu, hawa wana nyimbo yao tu wanataka kuja kutoa. Huyu akaja akasema pia kwamba hana lolote, hizo ni kiki tu, kwa sababu kwamba mpuuzi lazima ajue kutofautisha media, lebo na mapenzi. Sasa kuna siku atamwambia bwana wake simtaki mfanyakazi fulani, mfukuze. Hapo ndipo anapoelekea huyo Zuchu. Yakasema kwamba hajielewi kabisa. Yakasema kwamba this is how men solve things. Diamond Platnumz kaka hakurupuki kabisa. Anasema kwamba that man how is okay. Sijaandika madudu gani hapa by the way. Kasa kwamba hivi hiyi kiberiti eh? Kwamba hivi hii sijui maana gani huyo. Guys pia kwamba hana pa kwenda huyo, anasema atafurukuta, lakini mwisho wa siku atarudi, kwa sababu kwamba watajijua wenyewe kama ni kiki washachuja. Yakaza pia kwamba anasema kwamba hakuna mapenzi kwenye kazi bwana, kwa sababu kwamba wanatuchora tu na kiki zao. Si Diamond Platnumz yupo anatoka kutoa album. Kwa sababu kwamba hiyo labda itakuwa ni nyimbo mpya jamani, kwa sababu kwamba Diamond huwa haachi mtu kwamba Diamond huwa haachi mtu utaondoka mwenyewe. Yakasema pia kwamba kwani kuna nini jamani, mimi sielewi. Huyu akasema pia kwamba atamfollow tu, anasema kwamba wacha sivyo agaregare kwanza. Huyu akasema pia kwamba naona unafanya sherehe kwamba naona kuna baadhi ya watu watafanya sherehe. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo ni kiki, kwa sababu kwamba hana lolote, ni kiki tu, japo anapenda nyimbo zake za kitotototo, lakini anaboa.